A section of Kaya Fungo elders have opposed the installation of the former Matuga Member of Parliament, Chirau Ali Mwakwere, as the Mijikenda spokesperson. The elders, drawn from Kaya Fungo, say they were not consulted and insist the installation did not follow Mijikenda traditional processes. Led by Sumanzai, the elders have issued a 14-day ultimatum to Mwakwere and those involved in his installation to apologize to the Mijikenda community. They allege the move is politically motivated and risks selling out the interests of the Mijikenda people.
Kwa nini haya masuala ya umoja wa Mijikenda ambao mnazungumzia, mbona hamshirikishi viongozi wote waliteuliwa? Hapo kuna njama fiche, na tulijua kwamba kuna njama fiche. Si masuala ya umoja wa Mijikenda, ilikuwa ni masuala ya kisiasa. Msimu wa siasa uko karibu, wamekuja na mbinu mpya wauze Mijikenda, na jana ilidhihirika kwamba lilikuwa ni mbinu ya kuuza Mijikenda.
Kwa kusema kweli, haukuwa katika njia ambayo iko katika mpangilio wa Mijikenda, kwa sababu usemaji wa Mijikenda unaenda kulingana na makaya 9, kwa sababu hakuna kaya linaweza likatoa mtu aweze kulisemea, kwa sababu hizi kaya ziko kila kaya iko na desturi yake, isipokuwa mila ni moja ya Umijikenda. Kwa hivyo yale ambayo yalifanyika, yule bado tunamtambua kama msemaji wa Wadigo.
Ni kwa nini kila ikifika wakati wa siasa iko karibu ndio mnaitisha umoja wa Mijikenda? Na waomba tafadhalini tuheshimu makaya yetu na wazee wetu ili tupate amani katika maisha yetu.
Shughuli iliyotendeka jana ya kumwapisha Mwafulani sisi hatuitambui wala hatuiungi mkono. Sisi wazee wa makaya, sisi hatuna chama. Shughuli iliyofanyika jana ilikuwa ni chama cha Umwengawehu Association.